Sanaa ya mikono na ubunifu wa hali ya juu imeendelea kutoa mchango mkubwa katika sekta ya utalii nchini na kuifanya sanaa hiyo kuwa sehemu ya watu mbalimbali kujipatia kipato chao binafsi na kuchangia pato la taifa. Sanaa Sana Design ni kampuni ambayo imewawezesha walemavu hawa ambao ni walemavu wa viungo na wengine ni viziwi. Ikumbuke kwamba kile ambacho wewe hukitupa, wao hukifanya kuwa kitu cha thamani. Vitu hivi ambavyo huokotwa vikiwa vimetupwa majalalani hufanyiwa mchakato kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine na kuwa bidhaa bora ambayo iko tayari kuingia sokoni kwa kuuzwa. Sanaa Sana Design imekuwa ni muhimili mkubwa kwa walemavu hawa ambao wengi wao walikata tamaa ya kubadilisha maisha yao kiuchumi, lakini kupitia ubunifu wao umewafanya waendeshe maisha yao.
Niliingia hapa Sanaa mwaka 2021 na nimekaa hapa Sanaa ndani ya miaka 3, naendelea vizuri, tunalipwa mshahara, nanufaika kwa sababu nafanya kazi, napata muda wa kuamka asubuhi na kuja kazini, na watoto wanaenda shule, nalipa kodi na maisha mengine yanaendelea kawaida. Na mi ni designer. Kama hivi mnavyoona, hii ni bati ya aluminium. Natumia kuchora shape tofauti kama hawa wanyama, naweza nikachora vipepeo, nikachora tembo kama hivi.
Tayari Sanaa Sana Design wamekuwa wakishiriki maonyesho mbalimbali ya kiutalii nje na ndani ya nchi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa hizi ambazo hutengenezwa hapa kama mabakuli, sahani, ushonaji wa vikoi, shanga, mabegi ya ngozi, nguo na vitu vingine vingi vyenye ubunifu na hasa mapambo.
Walemavu hawa tulivyofanya katika idara hizi zote karibu 7, tumeweza kuwaweka watu tofauti kulingana na uwezo wao. Kwa hiyo tunaangalia ability ya mtu. Tukichukulia mfano walemavu wa viungo kama wale wanaotumia vitendea like wheelchairs, hawawezi kwenda moja kwa moja kwenye moto. Hiyo tayari ni tahadhari kwamba it comes with nature kwamba hawezi kusogelea moto. Kutokana na ile hali ikitokea kwamba emergency, moto ukimwangukia hawezi kupata ile action ya kukimbia. Kwa hiyo unakuta kwenye swala kama glass blowing, wanapotumia moto hatuwezi kuweka mtu mwenye baiskeli. Lakini unakuta viziwi mara nyingi ni swala tu la mawasiliano. Kwa hiyo unakuta anayefanya kazi hapa Sanaa, 80% mpaka 90% ya wote tunaweza kuwasiliana kwa lugha ya alama. Kwa hiyo anaweza kuchangamana na watu wenzake na kufanya kazi ile ya kwa kutumia mikono na akili. Kwa hiyo unakuta vifaa tunavyovitumia ama machines ambazo zipo ni salama, ni rafiki, hamna ambayo ni ngumu, inahitaji elimu ambayo nimezidi sana. Kama tukiangalia baadaye utakuta kama weaving department ambayo ni useketaji, tumefanya assembling hapa hapa locally. Tumetumia mfumo rahisi kabisa ambaye mtu ambaye akija kuangalia anaweza kuanzisha kwake, na mtu ambaye ana changamoto kwamba ni kiziwi anaweza kuanzisha pia, ama mtu ambaye anatumia baiskeli anaweza kuangalia na kutumia pia. Kwa hiyo unakuta mashine ambazo tunatumia hapa ni rafiki na tumeweza ku consider kwamba kuna kila mtu ana changamoto aina fulani.
My name's Jackie Howard. I am visiting here from Vancouver, Canada, and I just feel so fortunate to be here in the beautiful country of Tanzania.
Naitwa Jackie Howard, ni mzaliwa wa Vancouver, Canada. Nimekuja leo hapa Sanaa Sana Design kutembelea. Nilisikia watu wanaozalisha hizi bidhaa ni watu wenye ulemavu.
I've been traveling for 3.5 weeks, and this is my final stop here at the Grand Melia Hotel.
Kweli nimefarijika sana sana sana. Naendelea kuamini kwamba mtu ukiwa na kipaji, hata kama ni mlemavu, unaweza kufanya makubwa.
And I heard about Sanaa, and I wanted to come back and see the beautiful things that they're making with local people.
Vitu vinatupwa majalalani, ila hawa walemavu wanavibadilisha kuwa lulu. Tusiache kuwasapoti hawa ili wafike mbali.
Naitwa Sunny Grace, natokea Northland Tanzania Safaris na hapa ni Sanaa. Sanaa kwanza ni mara yangu ya kwanza kufika. Utashangaa Wana vitu vizuri, sio vya ndani tu, lakini pia vya nje. Utakutana na glass, utakutana na jars za kuwekea maji, utakutana na stool, tutakutana na urembo tofauti tofauti wameweka. Kuna vitu vya kuweka kwenye juu ya nyumba ya urembo utakutana nazo. Wana nguo zilizotengenezwa kwa kitambaa za Kiafrika, yaani utastaajabu kulivyokuwa kuzuri. Kwanza hali ya hewa na mandhari yake, lakini kikubwa kati ya yote, vitu vyote hivi vinatengenezwa na walemavu. Yaani jamani, karibuni muangalie.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisapoti harakati za Sanaa Sana Design, hasa Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Sanaa na Michezo katika kutambua mchango wa walemavu hawa ambao huzalisha vitu vya thamani kama hivi.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru serikali yetu ya Tanzania, imekuwa ikitusupport sana kama sanaa na pia imekuwa ikitoa fursa nyingi kutusaidia kujitangaza zaidi. Nikisema hivyo nasema kwamba wizara mbalimbali zimepata nafasi ya kuja kututembelea hapa sanaa, na hata napoongea sasa hivi na kuwakaribisha tena Wizara ya Utalii, maana pia sisi ni sehemu ya utalii. Tukizingatia kwamba Arusha kama Arusha ni one of the tourist cities za Tanzania. Nimependa kuona pia kuna wageni wengi wanaokuja kutembelea hapa Grand Melia Hotel, wanavutiwa sana na kitu kinachoendelea hapa Tanzania. Baadhi ambao ni wakazi wa hapa Arusha nao wanapata fursa ya kuja kama kufanya utalii wa ndani. Karibu sana Sanaa, stay social, stay unique.